Ni kaimu mhandisi wa halmashauri ya Chalinze. Katika halmashauri ya Chalinze tunatekeleza miradi mingi kwa kutumia force account. Force account ni nini? Force account ni utekelezaji wa miradi ya ujenzi kwa kutumia wataalamu wake wa taasisi. Kama halmashauri kwamba inatumia wataalamu wake katika utekelezaji wa miradi yake ya ujenzi. Sasa utaratibu unaofanyika kwa force account kwa halmashauri yetu ni kwamba zile hela ambazo tunakuwa tumepanga kwenye mwaka wa fedha kwenye utekelezaji wa hii miradi kwamba tunaipeleka kule kwenye shule husika. Kama hapa Mboga tulikuwa tumetenga hela kwa ajili ya ukamilishaji huu. Tulivyotenga tukaleta huku kwenye level ya shule, wakaunda kamati kwa ajili ya usimamizi wa huo ujenzi. Hiyo kamati inakuwa inaongozwa au inashauriwa na mhandisi pamoja na afisa manunuzi kwa ajili ya taratibu za manunuzi na ubora wa kazi. Kwa hiyo kwa hapa sasa ujenzi ambao tumeufanya ni huu wa kukamilisha hizi maabara tatu, maana physics, chemistry na biology. Kwa hiyo kitu kilichokuwa kinafanyika hapa ni kwamba kamati ilikuwa inafanya matangazo ya kumpata fundi ambayo ni local fundi kwa ajili ya ujenzi, ikiwa inaongozwa na mhandisi. Ishafanya matangazo, wanamchagua sasa katika wale watakao omba matangazo na ni kuomba hiyo kazi, wanakuja kufanyiwa interview. Kishafanyiwa interview, kamati inaamua ni yupi, ikiongoza mhandisi, ni yupi ambaye anafaa kutujengea. Tukishampata huyo fundi, tunaingia naye mkataba, na mkataba wake ni kwamba tunaingia nao kwa kila awamu. Kwenye mkataba utakuwa umeainisha kwa kila hatua fundi atakiwa kulipa kiasi gani. Kwa hiyo anaingia mkataba, na huo mkataba kuna kipengele kinasema akiharibu kazi yeye ndo atakuwa akiharibu kazi, kama kuna sehemu ameharibu, akirudia kufanya ile kazi, ile gharama ya vifaa vya ujenzi anailipia yeye. Kwa hiyo tukishaingia naye mkataba, anaanza ujenzi akiwa anasimamiwa na mhandisi kwa ukaribu, pamoja na ile kamati ambayo inakuwa inamwangalia kulingana na matumizi yake ya vifaa vya ujenzi pamoja na ule uwepo wake kwamba kweli kila siku anao mafundi na anafanya kazi, na mhandisi anakuwa anahudhuria kwa kumwangalia ule ubora wa kazi unaendana na ile michoro yake. Kishatoka hapo fundi akifika stage ya kwanza, labda kwenye msingi, akifika kwenye msingi anaomba maombi. Akishaomba anaomba kamati kwamba anaomba kulipwa kwa hatua niliyofikia hii hapa. Kamati inaandika barua kwa mhandisi, mhandisi anakuja kukagua. Akishakagua anaangalia, je, ni kweli alichokiomba anastahili kulingana na mkataba. Mhandisi anahakiki, anapitisha yale malipo kwamba okay, anastahili kulipa kulingana na kazi aliyofanya. Shalipa, wenyewe wanakaa kamati sasa tena wanaandika mtasari kwa ajili ya kutoa ile hela sasa kumlipa fundi, kwa sababu zile hela zinakuwa ndani ya shule, kwenye akaunti ya shule. Wenyewe ndio wanao ndio masignatory wa zile hela na ndio wanaoidhinisha kutoa malipo. Kisha wakati wa malipo sasa, lakini ule mtasari ukishaandikwa unapelekwa kwa afisa, kwa mkuu wa idara ambayo ni afisa elimu sekondari, ambayo DO sekondari. Kishapita anapitisha ule mtasari, unarudi kwa mkuu wa shule anapitisha, na wale masignatory wake wanapitisha, inapelekwa benki, inatolewa hela, anapewa fundi. Kwa hiyo kwa huo utaratibu unaenda kwa hatua baada ya hatua na mpaka kazi inakamilika. Kwa hii force account una faida kubwa. Faida ya kwanza ni kwamba haina mlolongo mrefu wa malipo na hauna mlolongo mrefu wa kumpata fundi kulinganisha na wakandarasi. Kwa kandarasi wakianza mchakato wa manunuzi ni mrefu sana na unakuwa na milolongo mirefu kwamba hela inaweza ikaja ukitumia mkandarasi inatumia muda mrefu sana kukamilika zile mchakato wa manunuzi na kazi kukamilika. Lakini kwa force account mchakato wake ni mdogo, kwamba hela inakuja kwenye shule, kamati inakaa, inaidhinisha fundi, kazi inaanza kufanyika na kila hatua anamwangalia na vifaa vinanunuliwa na kamati. Kwa hiyo ule mlolongo unakuwa mfupi. Vile vile hata gharama za ujenzi unakuwa mdogo kulinganisha na wakandarasi. Wakandarasi pale ataweka faida zake za usimamizi, ataweka faida zake za kulipa labda kodi ya kampuni na wale wafanyakazi wake. Kwa hiyo zile gharama zinakuwa kubwa kulinganisha na mchakato wa kufanya kujenga kwa kutumia force account.
Vile vile hii force account inatakiwa usimamizi wa karibu sana, sababu fundi wengine ndio vipimo vingi hawavijui. Kwa hiyo mhandisi kama mhandisi nakuwa nipo karibu nao sana kuhakikisha vile vipimo vya mchoro wa hilo jengo na vile na namna ubora kupata ule ubora, kwa maana labda zile ratio za nani za tofali, ratio za mota na ratio za kokoto. Kwa hiyo unakuwa tunahakiki kwa ukaribu sana, au tunafanya usimamizi wa karibu ili kuhakikisha ule ubora unapatikana. Lakini kwa mkandarasi ndio unaweza ubora wake tunaupima, yani yeye anakuwa na mainjinia wake na wataalamu wake, mimi nakuja kuhakiki ule ubora. Kwa hiyo nikikuta ubora haujakamilika vizuri na mbomole. Lakini kwa force account hatufiki kubomoleana, ndio maana tunakuwa tunasimamia kwa ukaribu mno ili kufikia ule ubora unaotakiwa.
Kuhusiana na nyongeza kama afisa elimu sekondari Timothy Bernard, afisa elimu sekondari halmashauri ya Chalinze.
Ehe. Mwalimu? Yeah. Ndio.
Kuhusiana na hii swala la force, kutumia matumizi ya force account, hasa haya yamekuja kusisitizwa sana na huu utawala wa awamu ya tano na Mheshimiwa Rais mtukufu John Pombe Magufuli. Imeleta ahueni kwa miradi, kwa sababu hapo zamani kulikuwa kuna gharama kubwa sana za miradi zinatumika, matokeo yake miradi inaishia bila kukamilika. Lakini kwa sasa tunaona kuna faida sana kwa matumizi ya force account. Mojawapo ni kwamba kwanza hii force account kama alivyokuwa ameeleza engineer, inaweza ikatumia gharama ndogo kwa kuwa vifaa vinaweza kununuliwa moja kwa moja kiwandani badala ya kutumia maagent ambao wanaweza wakaongeza gharama za vifaa. Kwa hiyo wakinunua kiwandani moja kwa moja inaleta faida kwa miradi ya wananchi ambao baadaye na matokeo yanaonekana. Lakini vile vile kuna kama ilivyo force account ni rahisi, ni cheap, tunasema ni rahisi, gharama zake zipo chini ukilinganisha na gharama za wakandarasi. Lakini vile vile kuna swala la ubora wa mradi. Ubora wa mradi ni kwamba mradi unakuwa ni bora kwa kuwa unafuatiliwa kwa karibu sana na engineer pamoja na afisa elimu pamoja na kamati nzima ya halmashauri. Kwa hiyo ubora unakuwa ni mzuri. Lakini vile vile kuna swala la wananchi wana uwezo wa kuongeza nguvu za wananchi, kwa sababu kuna material kama vile mchanga, kuna simenti, kuna ishu za kuchimba misingi, wanashiriki katika kuweza kupunguza hizo gharama ambazo ungetumia mkandarasi ingeweza kuwa gharama kubwa sana. Lakini vile vile kuna swala la uangalizi wa mali. Masuala ya wizi yanaweza yakapungua kwa sababu wananchi wanashiriki moja kwa moja, wanafeel hiyo wanaita sense of ownership, yani kuwa kama ni mali yao na ni sehemu ya huo mradi. Kwa hiyo inapunguza gharama na inafanya wananchi washiriki vizuri, na hasa masuala ya wizi, masuala ya udokozi yanaweza yakapungua.
Labda kuna majengo mangapi ambayo yamejengwa kwa kupitia force account katika halmashauri ya Chalinze?
Kwa kweli kuna majengo mengi sana yaliyojengwa. Kwa mfano kuna mradi mkubwa katika shule ya sekondari Kikalo ambao umegharimu shilingi milioni 259, ambao ulikuwa ni kujenga mabweni mawili, madarasa manne, maabara tatu na vyoo matundu 20. Kwa hiyo hiyo ni mfano mzuri, na huo mradi umekuwa ni mfano kitaifa kwa sababu uliweza kusimamiwa vizuri na kutumia gharama za chini. Lakini vile vile ukitazama miradi ya wenzetu wameweza kutumia bati za kawaida zile, lakini tunatumia bati zile za thousand, wanaita south, lakini ni bati ambazo zikala zilizotoka Aluminium Africa. Kwa hiyo miradi kwa kweli isifika na kuwa mfano mzuri katika Tanzania nzima.
Lakini vile kuna mradi wa ujenzi wa maabara mbili na maktaba katika shule ya sekondari ya Mboga ambayo imegharimu shilingi 75 milioni, yaani kwa maana ya milioni 50 vyumba viwili vya maabara na milioni 25 chumba kimoja cha maktaba. Lakini vile vile kuna mradi wa mabweni 7 ya kulala ambao ulikuwa ni ukarabati, imetumia shilingi milioni 40 kwa shule ya sekondari Changalikwa kwa kutumia hiyo force account. Lakini kuna mradi wa ujenzi wa maabara chumba kimoja ukamilishaji, umetumia force account, tumetumia milioni 24 na laki 5. Sasa hivi hadi sasa hivi hatua iliyofikia, wapo katika mfumo wa kujenga mfumo wa gesi na maji kwa kutumia gharama hiyo chini, na mradi umefanikiwa vizuri. Lakini vile vile kuna madarasa mawili katika shule ya sekondari Mdaula ambayo imekamilika na inatumika na viti vyake. Lakini kuna shule nyumba mbili za walimu katika shule ya sekondari Ubena na shule ya sekondari Kimangi ambapo zipo katika hatua nzuri ya ukamilishaji.
Kwa majina anaitwa George Elias Mwakiaba, mkuu wa shule Mboga Sekondari. Labda kwa kifupi tu nielezee ni jinsi gani tumeendesha ujenzi huu. Ni kwamba halmashauri inatuingizia hela kwenye akaunti ya shule. Ikishaingiza hela kwenye akaunti ya shule, mimi kama mkuu wa shule inabidi nikiri kupokea ile hela. Nikishakiri napata barua ya maelekezo, hiyo fedha ni kwa ajili ya ujenzi gani na niitumie kwa namna gani. Mara nyingi tunaambiwa tutumie kwa force account, kwa maana ya kwamba mimi nikae na bodi yangu kazi yetu itakuwa ni kununua material, lakini tumtafute fundi ambaye kazi yake itakuwa ni kujenga tu. Kwa hiyo nikishapata hiyo barua naita bodi, naielezea na naisoma hiyo barua mbele ya bodi, kisha tunaweka tangazo la kutafuta fundi wa kujenga, kwa sababu material ni jukumu letu sisi kuyanunua. Ndani ya bodi kunakuwa na kamati ya ujenzi ambayo ndio hasa inahusika na ununuzi wa material na kusimamia ujenzi. Basi tukishaweka tangazo, mafundi wataomba kazi ya ujenzi. Wakishaomba atachaguliwa fundi mmoja siku ya kikao cha bodi ambaye yeye ndo atajenga hilo jengo. Kwa hiyo kazi ya kamati sasa, fundi akishachaguliwa atahitaji material ya kujengea hilo jengo, atataja material kiasi gani. Akishamaliza kutaja, wanakamati wanahangaika kusambaza quotation kwenye maduka ya vifaa vya ujenzi. Quotation zile zitaletwa, tunakaa kikao kingine tena, tunachagua ambaye tunaona anafaa kutuletea hivyo vifaa, basi fundi anaendelea na ujenzi kama kawaida. Lakini kwenye fundi nako, kwenye malipo yake, fundi anatakiwa aweke mkakati ni jinsi gani atajenga jengo hilo mpaka kulimaliza, kwamba atagawa hatua mbalimbali kama ni msingi, kupandisha kuta, dari na kuwezeka. Kisha tunaingia naye mkataba kwamba kila hatua anayomaliza ni kiasi gani, akimaliza analipwa. Kila anapomaliza hatua mpaka jengo linaisha. Mwisho kabisa, hatua ya mwisho kunakuwa na hatua ya maangalizi. Kuna hela fulani kama 10% ya hela atakayohitaji inabaki. Akishamaliza kujenga ndani ya miezi 3 anapewa hiyo hela. Labda yani uzuri wa aina hii ya ujenzi ukitofautisha na ile ya zamani ni kwamba hii inawaweka wananchi karibu sana na wanajifeel kwamba wenyewe ni part and parcel ya ujenzi wa shule husika, kwa sababu ndani ya bodi kuna wananchi wanaoizunguka shule, wanatoka mule nao wanakuwepo katika maamuzi, fundi gani ajenge, tununue kifaa gani na nani atuletee.
Kwa jina?
Mimi naitwa Peter Simon Mpululu ambaye ni fundi mzawa ambaye nimejenga hii maabara, vyumba viwili vya maabara chemistry na biology, kufanya finishing. Nimeshika hii tenda baada ya tenda kamati ya shule na bodi ya shule kutangaza tenda mwanzo. Mimi nashukuru sana kwa serikali yetu ya awamu ya tano kutukumbuka sisi mafundi wazawa, kwamba badala ya kutumia wakandarasi sisi mafundi wazawa tungekuwa tunaomba kazi kwa wakandarasi, lakini kwa sasa hivi tunapata kazi moja kwa moja kutoka kwenye kamati za shule. Kwa hiyo nashukuru, na pia nashukuru ushirikiano uliopo kati ya kamati ya shule na wananchi, ambapo kwa kutumia hii force account tumeshirikiana nao vizuri na kufanya kazi pamoja na kuweza kumaliza salama.